Tukiendelea kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya Extra Online TV, tunaendelea kukujuza zile taarifa ambazo tumezifumbata kwa siku ya leo, ikiwa ni jukumu langu kukujuza wewe, lakini nikuombe wewe ambaye bado hujasubscribe kusubscribe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini kama umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana, endelea kuwa mwanafamilia ndani ya Extra Online TV. Kubwa zaidi ni kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Didier Gomes amechaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Juni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Bodi ya Ligi Tanzania leo Julai 16, imeeleza kuwa Gomes ameshinda tuzo hiyo mara baada ya kukiongoza kikosi hicho kushinda kwenye michezo mitatu ambayo wamekwisha kucheza. Michezo hiyo ilikuwa mbele ya Ruvu Shooting ambapo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kushinda kwa ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Ruvu Shooting. Lakini katika mchezo mwingine ambao walikwisha kucheza ni dhidi yao na Polisi Tanzania ambapo bao ulisoma 0 huku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikisoma 1. Na katika mchezo mwingine ambao ni watatu ni wao dhidi ya Mbeya City ambapo bao ulisoma 4 katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini katika klabu ya Mbeya City iliweza kusoma 1. Pia amewashinda makocha ambao ni pamoja na Nasri Nabi kutoka klabu ya Yanga, lakini pia na George Lwandamina kutoka Azam, ambapo hao ndio makocha wenye upinzani barani Afrika, kila mmoja akiwa anatazamia kupata matokeo mazuri katika michuano ambayo inakwisha kuendelea na ambayo itakuja kuendelea katika msimu ujao. Inakuwa ni tuzo ya pili kwa Gomes kwa kuwa ile awali aliweza kushinda mwezi Aprili. Lakini mbali na Didier Gomes kuna mwingine ambaye ni John Raphael Bocco, kinara wa mabao ndani ya ardhi ya Bongo, amechaguliwa kuwa mchezaji bora kwa mwezi Juni. Bocco ametupia mabao 15 huku akifuatiwa na Prince Dube mwenye mabao 14 anayekipiga Azam FC. Ndani ya mwezi Juni Bocco alitupia mabao 3 baada ya Simba kucheza mechi 3 na ilishinda mechi zote hizo na kubaki nafasi ya kwanza mpaka sasa, ambapo tunaendelea kuzungumza na kuzitazamia taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni kwamba klabu ya wekundu Msimbazi Simba bado iko nafasi ya kwanza, ila aliwashinda wachezaji wenzake wawili ambao aliingia nao fainali, ambao pia ni Faisal Salum wa Yanga pamoja na Idi Salman wa Azam FC. Kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo Julai 16 na Bodi ya Ligi Tanzania, ni kwamba Didier Gomes ndiye mshindi katika mwezi Juni, ambapo ameweza kuwashinda hao makocha wawili ambao ni makocha wenye ushindani barani Afrika, nikiwa nazungumzia Nasri Nabi kutoka Yanga, lakini pia George Lwandamina kutoka Azam FC. Hii inaonyesha ni jinsi gani wanaendelea kuweka mabishano au kuweka ukinzani katika kufanya masuala mazima ya kimichezo kukua zaidi, hasa hasa soka la Tanzania. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako ndani ya Extra Online TV, tutasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali. Langu jina ni Lulu Jafar, unaweza niita hivyo kila mara kila wakati.